Unaweza kuwa unamuuzia mtu yote, mtumishi wa Mungu mpendwa nini, lakini pia unaweza ukawa na kitu chako ukaenda kwa watu wakakusambazia.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi it's way more different. Sio kama ile ya zamani.
Upande wako unaona dalili za kwanza kuingiza maokoto kwenye nyimbo zako kupitia digital platform? Dalili unaziona, manake bado mpya.
Yeah, namwamini Mungu kwa ajili ya mambo makuu, yes.
Unamwamini Mungu. Okay.
Yeah.
Watu wanaoview sana secular ni watu wa secular au ni wapendwa wanaomwangalia sana Diamond? Unahisi ni watu gani?
Hivi watu wote kwa sababu gani?
Watu wa Ehe.
Mimi tu bila unafiki, mimi ni mwimbaji.
Eh. Eh.
Kuna wakati naweza nikasikia muziki mzuri nikapenda, nikalala hivyo.
Okay.
Ni kwamba tu changamoto ni ile ni kuwa wewe ukawa moyo huko, lazima utakuwa kama wao.
Ni kwa nini kwenye chakula cha uzima, chakula cha kiroho, nyimbo zenu nyinyi watu wamekuwa wanaenda kwa kusuasua sana kuview? Ukiangalia video za gospel zinakuwa zinaenda taratibu sana. Ni kwamba tumewekeza nguvu zaidi kwenye upande wa pili kuliko kwetu. Au si hatuna vitu vizuri?
Uhalisia nafikiri ni kwamba kuna kasumba moja ambayo nafikiri ipo.
Okay.
Ni kwamba kuna watu ambao wapo katika upande wa dini wa gospel, lakini hawajajifunza ama hawana ule moyo wa kupenda vitu vyao.
Ndio. Okay.
Yes. Kwa hiyo kitu ambacho kinachotokea kwa watu wengine ni kwamba wao wanachangamkia fursa.
Okay.
Yaani sio lazima eti nani atoe wimbo aanze kuambia watu naombeni mfanye challenge. Akitoa tu wenyewe tu na mtu kajirekodi anafanya.
Okay.
So isiyo inasaidia wao muziki wao kwa unaenda.
Okay.
Lakini pia kwa huku ndio shida ni kwamba watu wengi sana bado hawana mwamko wa kupenda kitu chao. Au wengine tuna watu ambao wana ule Ukristo wa ndani kwa ndani, si unajua?
Okay. Sawa sawa. Unashauri nini? Nataka kuambia nini watu ambao kidogo wamekuwa wazito kwenye kuwafuatilia nyinyi na Ukristo huo wa ndani kwa ndani ambao si hatuuoni?
Watu.
Hebu sema nao. Maanake haya mambo magumu.
Mambo magumu eh? Okay, kitu kimoja ambacho naweza mimi Kristo wangu uko wazi.
Wewe una Ukristo wa ndani kwa ndani? Ah, okay, sawa sawa. Haya, washauri waambie bana.
Kristo wangu uko wazi wazi, ndio maana nimeamua kumwimbia Mungu wazi wazi.
Amen.
Kama maana mimi ni Mkristo jamani. Yeah. Kitu kimoja ambacho naweza nikamwambia mtu ambaye ni Mkristo, ana Ukristo wa ndani ndani.
Okay.
Siku ambayo utafungua moyo wako na kuachia hicho ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ndio siku ambayo utaanza kuelewa uthamani wa hicho kitu ambacho Mungu amekiweka kwako.
Ndio. Okay.
So usijifiche. Unapoona watumishi wa Mungu wametoa wimbo, unaweza kufanya challenge, unaweza kushare. Usikubali kuwa mchoyo.
Nyinyi waimbaji wa gospel kwenda kwenye event za secular ni sahihi?
Okay. Kuna kitu kimoja nilijifunzaga zamani. Alinifundishaga mchungaji wangu mmoja anaitwa Pastor Joe Maremo.
Ndio.
Zamani nilikuwa ni mtu ambaye naogopa kwenda kila mahali. Hata tu kanisani kwetu pale nilikuwa nimejihoji pale pale nimemaliza. Lakini akaniambia hivi, katika sehemu ambapo unakuwa umealikwa wewe, inategemea wewe unaenda kupeleka nini.
Ndio.
Wewe ndio unapeleka ujumbe. Wewe ndio unaenda, wewe ndio kama barua pale.
Ndio.
So mimi navyoona